Naitwa Anastasia Yohana.
Anastasia Yohana, wewe ni shabiki wa Yanga, si ndio?
Mm.
Ni kitu gani ambacho kimekusukuma leo hii kuja katika dimba la Benjamin Mkapa kushuhudia mchezo wa kimataifa Yanga dhidi ya Zalan FC?
Kilichonisukuma nimekuja kuangalia kikosi changu bora sana sana TK Master nilimisi sana. Na wengine na mzee wa kutetema. Naamini nao ataingia kamata mara tatu aondoke na mpira wake kama mechi yao aliyopia hat-trick na Face Toto na wengine.
Ni mchezaji gani kutoka pale Yanga? Wako wengi kwa sababu wanachezaga wengi, lakini ni mchezaji gani kutoka Yanga ambaye yani anakuvutia zaidi ukimwona anacheza?
Na mzee wa kutetema.
Mayele. Kwa nini?
Kwa sababu ana vituko sana akifunga ile style yake ya ushangiliaji naipenda sana kwa kweli.
Unategemea kuona Yanga anacheza mpira wa aina gani na matokeo yanakuwaje jioni ya leo?
Yaani nategemea Yanga icheze zile pasi zile za kama Barcelona vile. Na pia napenda ila wasijiachie sana kwa hata tukipata matokeo waone kama game walishalimaliza, lakini mpaka dakika 90 fanyeje ziishe ndio wananili waweze kufanya mananili na zao zile wanavyofanya. Alafu pia natakia timu yangu tukapambane tupate matokeo. Mimi natamani matokeo yapatikane kama goli 5 hivi, 5-0.
Goli zote hizo umuonee huruma mtani wako. Kumbuka kwamba mechi ya kwanza ulimfunga goli 4. Sasa hivi unataka goli 5. Wewe hauna huruma kabisa na mtani wako.
Sioni huruma. Kila mtu apambane na hali yake kwa kweli.
Sawa, sasa kitu cha mwisho ambacho nataka nikwambie ni kwamba una nini cha kumwambia shabiki wa Yanga ambaye hajafika uwanjani, yuko nyumbani sasa hivi anakutazama kupitia TBC2, una nini cha kumwambia?
Mimi ninachomwambia akae asubirie mechi ianze, asiwe na wasiwasi kabisa, lazima tushinde.